Nasaha nyingi na inatoa mwelekeo wa kutekeleza ile dhamira ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Tusikilize kwanza mheshimiwa, tumsikilize sema chochote, alafu baadaye tutarejea kwa ajili ya kukujuza kilichomo ndani ya hotuba ile.
Hussein Ali Mwinyi. Naomba sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima nikukaribishe na wewe ili uzungumze na hadhira hii, lakini vile vile wananchi ambao wanafuatilia shughuli hii kwa njia mbalimbali. Mheshimiwa, karibu.
Mtazamaji, baada ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi naye kuzungumza katika hadhara hii baada ya kuamwapisha makamu wa kwanza wa rais, na tumsikilize.
Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Mwinyi Talib Haji, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, Kiongozi wa Chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Dr. Abdallah Juma Sadala, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliohudhuria, ndugu viongozi wa dini, ndugu viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi wote wa vyama vya siasa na serikali, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu sana ya kumwapisha makamu wa kwanza wa rais. Nakushukuru Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais, kwa kukubali uteuzi wangu. Ridhaa yako imeniwezesha kutimiza matakwa ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 katika ibara ya 39 kifungu cha kwanza na nukuu, kutakuwa na makamu wawili wa rais ambao watajulikana kama makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Hatua hii muhimu imekamilisha uteuzi wa viongozi wa ngazi za juu katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ambayo ninaiongoza. Nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa kupendekezwa na chama chake cha ACT Wazalendo ili ateuliwe kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Kupendekezwa kwa jina lake na kuteuliwa kwake ni ushahidi usio na shaka wa imani kubwa ambayo wanachama na viongozi wa ACT wameiwekeza juu yake. Nami kwa kuheshimu na kutambua uzito wa imani hiyo kwake na imani yangu kwake, nikamteua bila ya kusita kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, tarehe 2 Novemba 2020 niliapa katika uwanja wa Amani kuwa rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar. Katika kiapo changu kile, pamoja na mambo mengine, niliapa kuilinda na kuiongoza nchi yetu kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Katiba yetu katika kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 inaelekeza, na naomba kunukuu, muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar utakuwa na umoja wa kitaifa, utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Aidha, kifungu cha 39(3 kinanitaka Kumteua makamu wa kwanza wa rais kutoka chama kilichopata nafasi ya pili katika uchaguzi na chenye idadi ya kura zaidi ya 10%. Hapana shaka kwa uteuzi huu nilioufanya umezingatia na kutimiza matakwa ya katiba yetu. Mbali na kuwa ni takwa la kikatiba, binafsi mimi ni muumini wa umoja wa kitaifa, mshikamano, udugu na maridhiano. Naamini kwa dhati ya moyo wangu kuwa maridhiano ni njia nzuri ya kujenga umoja wa kijamii na ustawi wa nchi na wananchi wake. Ni jambo linalowaleta watu pamoja, linaloileta nchi pamoja na linalotuhakikishia amani na mshikamano wa kudumu. Kutokana na ukweli huo, nilieleza katika hotuba yangu ya kufunga kampeni zangu pale Kibanda Maiti na pia katika siku ya kufungua Baraza la Wawakilishi juu ya dhamira yangu na utayari wangu wa kuyaendeleza maridhiano na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Nilitumia fursa hizo pia kufafanua matumaini yangu kuwa kizazi cha leo cha Wazanzibari ambao 93% wamezaliwa baada ya mapinduzi na muungano, kinayo dhima ya kipekee ya kufunga ukurasa wa uhasama na chuki na kufungua ukurasa mpya wa upendo na maridhiano. Matamanio yangu bila shaka na ya wengi wanaoitakia mema Zanzibar yetu ni kuondoshwa kwa majeraha na madonda ya historia yetu ya Zanzibar ambayo yameendelea kuwa mtihani kwetu mara kwa mara, hususan wakati wa uchaguzi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, katika kuyaendeleza na kuyastawisha maridhiano, uko wajibu wa viongozi, uko wajibu wa vyama vya siasa na uko wajibu wa wananchi na jamii kwa ujumla. Mimi naahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuyajenga na kuyadumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Yale yaliyo ndani ya mamlaka na uwezo wangu nitayatekeleza bila ya ajizi. Kwa kuanzia, nimetekeleza maelekezo ya katiba kwa kuwafikia wenzetu wa ACT na kuwakaribisha kuunda serikali. Aidha, kwa mamlaka niliyopewa kwenye kifungu cha 66 cha katiba ya Zanzibar, nimewateua jana tarehe 7 Disemba 2020 Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui na Mheshimiwa Omar Said Shaabani kuwa wawakilishi kutoka miongoni mwa nafasi 10 nilizopewa za kuteua wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Aidha, nitashauriana na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais juu ya kujaza nafasi zilizobaki katika Baraza la Mawaziri na namna bora ya kuendesha serikali yetu ya umoja wa kitaifa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, maridhiano ya kweli yanajengwa kwa mambo makuu matatu. Kwanza ni dhamira. Pande zote mbili zilizotofautiana ni lazima kuwa na udhati katika kufanikisha na kuendeleza maelewano baina yao. Maridhiano ya kweli hayawezi kupatikana kwa kuwa endelevu. Hayawezi kupatikana na kuwa endelevu iwapo wahusika na wadau wote hawana dhamira ya kweli ya kufikia, kufanikisha na kuendeleza maridhiano hayo. Pili, kuvumiliana, kustahamiliana na kusahau yaliyopita. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Maridhiano yoyote ya kijamii hayawezi kudumu iwapo kila siku tutakuwa tunakumbushana mambo ambayo yamepita. Ujasiri wa maridhiano ni kusahau yaliyopita na kutotonesha vidonda, kwani vidonda vikitoneshwa kila mara haviwezi kupona. Na tatu ni kujenga utamaduni wa kuaminiana. Maridhiano yoyote hayawezi kudumu iwapo pande mbili zitakuwa haziaminiani na kila wakati kutafuta sababu ya kutupiana lawama na kutoana kasoro. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nafahamu kwamba uamuzi wa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad umezingatia ushauri na maoni kutoka kwa viongozi na wanachama wa chama chake. Maamuzi haya yamefanyika kwa kufuata taratibu za chama cha ACT Wazalendo na baada ya kufanyika vikao mbalimbali. Kwa hivyo, nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa viongozi na wafuasi wa chama hicho kwa mchango wao katika kufikia kufanyika maridhiano na wakaweza kushirikiana na Chama cha Mapinduzi Katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ya awamu ya 8. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa upande wangu maamuzi haya yamefikiwa kwa kuzingatia mawazo, maelekezo na busara kutoka kwa viongozi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na sio maamuzi yangu peke yangu. Natoa shukurani kwa viongozi wangu wa CCM kwa mawazo yao na maelekezo yao hadi tukaweza kufikia hatua hii tunayoishuhudia hivi sasa. Mafanikio hayo ni kielelezo cha ukomavu wa CCM katika kuendesha siasa bora hapa nchini. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sisi viongozi kila wakati hatuna budi kuzingatia na tufahamu kwamba maslahi ya wananchi ndiyo jambo la msingi. Tofauti zetu kama ndogo au kubwa zisiwe kikwazo cha maendeleo ya wananchi na nchi yetu kwa ujumla. Katiba ya Zanzibar imeeleza kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe. Bila ya shaka tumeweza kufikia hatua hiyo kwa sababu tunauelewa ukweli huo wa kikatiba. Nasaha zangu kwa wananchi ni kwamba sote tuwe kitu kimoja na tuunge mkono juhudi hizi zenye lengo la kuimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimalizie kwa kusema kuwa pamoja na mimi kuahidi kutekeleza yale yaliyo ndani ya uwezo wangu, mafanikio na maridhiano yetu yatategemea sana utayari wa vyama vyetu na utayari wa wananchi wetu kuzipa kisogo tofauti zetu na kuyatazama matumaini yaliyo mbele yetu. Mimi na Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad tumeonyesha utayari huo. Nyinyi nanyi ridhianeni, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuijenge Zanzibar mpya, Zanzibar yenye mshikamano, Zanzibar yenye maelewano na Zanzibar yenye neema tupu. Mimi ninayo matumaini makubwa sana ya juu ya huko tuendako. Nakushukuru tena Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa kuheshimu na kutimiza matakwa ya katiba na kwa moyo wako wa maridhiano. Nakishukuru chama chako kwa ushirikiano ambao kimekupa. Nakishukuru chama changu cha Mapinduzi na kwa namna ya kipekee mwenyekiti wangu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na makamu mwenyekiti wa CCM na Rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa baraka zao na kuunga mkono hatua hii. Bila ya kuwasahau wananchi wa Zanzibar kwa kuungana nasi katika hatua nyingine muhimu ya kuijenga Zanzibar mpya. Ndugu zangu, nakushukuruni sana nyote mliohudhuria hapa, na nina mategemeo na matarajio makubwa